Ni soko ambalo linakuwa lina trendi kuelekea, inaweza lika trend kuelekea juu au kuelekea chini. Sasa moja kwa moja tuingie kwenye namna jinsi ya kulitrade hili soko, kwa sababu nilikuwa naelezea tu namna mazingira yake yanavyofanya kazi na nini. Sasa unawezaje kulitrade hili soko ambalo lina trendi? Kwa sababu ndo soko ambalo linatrediwa na watu wengi na ndo soko ambalo soko kubwa ambalo linalofahamika. Kwa hiyo sasa namna jinsi ya kulitrade hili soko, ili tuweze kujua jinsi ya kulitrade hili soko, tunatakiwa tuzingatie vitu viwili ambavyo ni movement ya juu na movement tuseme tu down, movement ya chini, movement ya juu na movement ya chini. Unaona inavyokuwa price ina move, tunaanza sasa kufanya michoro hapa. Price inapokuwa ina move, tunaanza kuangalia bei kama uptrend, bei ikiwa inapanda juu, bei ikiwa inapanda. Kuna move ya kwanza ambayo ndio hii movement up, movement ya juu ambao buyer wanapandisha, wanaitoa bei kutoka sehemu hii. Inawezekana hapa ni shilingi dola 1.14509. Kwa wameitoa hapo bei wameipeleka hadi hapa 1.4819. Hiyo ni movement moja kutoka mwanzo hadi hapa juu. Hiyo ni movement moja. Tena ngoja niandike hapa, kwa tunaita up phase. Hii ni movement moja, alafu movement ya pili ni hii movement sasa ambayo itakuja kushusha hawa seller watakavyokuja kushusha hapa kidogo. Umeona, hii ndo down phase. Tuseme hiyo up phase iwe 12, alafu hii hapa ndo down phase. Hizi movement mbili zinakuwaga zina majina mengi mengi tu tofauti tofauti, watu sehemu nyingine wanaweza kutumia jina lingine tofauti na nini, lakini hizi movement mbili ndo movement ambazo zinapeleka direction, bei iende direction fulani, itaenda kwa movement hizo mbili, na hata bei ikiwa inashuka chini downtrend itatembea kwa hizo movement mbili, kwa sababu bei haiwezi kaenda kwa mstari ulionyooka. Nadhani unaelewa, ushaangalia chart sana. Bei inatembea kwenye inaenda inashuka inarudi.
Mm.
Kwa hiyo hizi movement mbili sasa zina kazi kubwa sana unapokuwa unataka kulitrade soko linalo trend, kwa sababu hizi ndo zinakupa entry kujua kwamba naingia wapi, kwa sababu nilishakwambia soko linalo trend hakuna namna nikukubaliana nalo, ni kulitrade kadi jinsi linavyotaka lenyewe. Kama lenyewe linataka kupanda juu, na sisi tutalitrade huko huko kuelekea juu. Kwa hiyo tunalifuata soko. Tukishaona tu buyer ni wengi, wana nguvu, wanabuy kwa nguvu, wanavunja zile oda zao ambazo waliishia mwanzoni, maanake tunajua hawa wako powerful, tunajiunga nao, tunabuy na sisi ili inavyoendelea kupanda tunapata faida. Sasa ili tuweze kuingia sehemu ya kuingia ile entry, ni inakuwa rahisi sana kuipata entry ukiwa unaelewa hizi movement up and down, kwa sababu tayari soko hili tuassume kwamba tunalijua ile soko linaenda juu, linapanda juu. Maanake tunaingia sehemu gani, sehemu gani nzuri za kuingia? Ndio hizi sehemu ambazo bei imeenda down phase chini, kwa sababu tunatakiwa tubuy, lakini ili tubuy lazima tubuy kwa bei ya chini as possible. Tusibuy kwa bei ya juu eti tusije tukabuy. Ngoja niweke mfano hapa, mfano mzuri, tuseme arrow, badala ya kubuy hapa kwenye hiyo point niloiweka hapo, ni vizuri tukaja tukabuy hapa, ni vizuri tukabuy hapa baada ya hii down phase movement kuwa imeshuka, kwa sababu tunajua kwamba soko limekamatwa na buyer, ndo wana nguvu, tunataka tubuy. Lakini hata katika biashara za kawaida ni vizuri ukabuy kwa bei ya chini zaidi, sio tu kwa sababu soko litapanda litapanda basi na buy kwa bei ya juu. Ni vizuri ukabuy bei ya chini. Kwa hiyo ndo hii principle ambayo tunayoiangalia kwamba tunataka tubuy kwa bei ya chini. Hizi movement zinatusaidia sisi kuweza kubuy kwa bei ya chini. Sasa basi hizi movement mbili, up phase na down phase, ndo zinazoendelea sasa kwenda soko hata likienda juu kiasi gani, ni hizi movement mbili ndo zitakazokuwa zinaendelea kulipeleka soko huko linapoelekea. Kwa mfano ikitoka hapa sasa inakuja linavunja hii structure hapa. Hapa movement ya kwanza Buyer walitoka hapa wakaja mpaka hapa. Ngoja nitoe hii niweke hapo. Hapo soko linapanda. Movement ya kwanza buyer walitoka hapa, tuseme hii tuipe labda point A. Buyer walitoka point A wakaipeleka bei hadi point B, ambapo point B hapa sasa ndo ambapo nimekwambia sio sehemu nzuri ya kubuy, sio sehemu nzuri ya kuweka entry kama unawafuata buyer. Kama unawafuata buyer wenyewe ndo wana nguvu. Usinunue pale buyer walipoishia, kwa sababu hapa point B ni sehemu ambapo buyer wameishia, wameishaipandisha kutoka hapa wameipandisha hadi hapa. Kumbuka kwamba lazima seller wataingia, wataishusha price. Sasa wewe unaweza ukaingia ukabuy hapa kwenye point B, alafu ukawa kama una mtaji mdogo na kama umetumia lot size ambayo kubwa kubwa, unaweza ukashangaa bei ikawa inarudi, ikarudi hapa, ikarudi hadi kwenye retracement ya seller, kwa sababu na wenyewe lazima wa sell. Alafu ukawa tayari ushatolewa sokoni na ushapoteza hela. Alafu baada ya hapo ndo unashangaa bei imefika sehemu fulani, alafu inaanza kupanda kwenda uelekeo wako ule ule ambao ulipredict bei itaenda. Umeona hilo tatizo huwa watu wengi wanalipata na huwa linasababishwa na nini? Kutohesabu vizuri hizi movement mbili, kuto kuzicount vizuri hizi movement mbili ya kupanda na ya kushuka. Lazima ujue kabisa unapokuwa unataka kubuy sehemu zako za kuingia kwenye soko ambalo bei inapanda, ambalo umeshaona buyer wapo aggressive, unajua kabisa una sehemu muhimu za kuingia, sio kila sehemu unaingia, na sehemu zako zitakuwa ni hizi nilizoweka hii line kwenye hii line ya blue. Hizo ndo sehemu sahihi za kuingia kufanya nini? Kubuy, kwa sababu hapo ndo kwenye retracement ndo seller wanapoishusha price. Kwa hii tena ya hii ili neno down phase nilisogeze hapa, up phase iwe hapo. Kwa hii movement na yenyewe ni vile vile, hii ni up phase, afu hii inayoshuka ni down phase, ni vile vile. Na kutoka hapa tena up phase inakuja tena inavunja hii structure hapa walipoishia buyer, inakuja tena hadi hapo, inakuja down phase, itakuja inakuja tena up phase, hivyo hivyo ndo price inaendelea kufanya nini? Inaendelea kumove mpaka tutakavyoona mabadiliko mengine yatakayoashiria kushuka kwa bei ambayo tutayasoma kwenye mbinu yake, ambayo kuna mbinu yake ambayo inaelezea hayo mambo. Lakini hizi zote ni up phase, down phase, up phase, down phase, up phase, kwa maana kwamba juu kupandisha, kushusha, kupandisha, kushusha, kupandisha, kushusha, hizo movement mbili. Lakini movement ya kupandisha ndio inakuwa na nguvu kwenye soko linalo trend kwenda up, up trend, kwenye soko ambalo lina trend kwenda juu. Unaona? Kwa hiyo sehemu nzuri za kuingia kubuy ni hizi sehemu ambazo nimeweka hii alama. Ngoja niiweke alama sehemu zote, hapa, hapo na hapo. Hizo ndo sehemu ambazo unatakiwa uingie, uweke entry point ndio inatakiwa ikae sehemu hiyo kwa lengo la kuwafuata buyer. Kwa hiyo ukiingia hapa kwenye entry ya kwanza upo sahihi kabisa, bei ikiendelea kupanda unatengeneza faida. Ukiingia kwenye entry ya pili hapa upo sahihi vile vile, bei inavyoendelea kupanda unatengeneza faida, lakini huyu aliyoingia kwenye entry ya kwanza huko atakuwa anatengeneza faida kubwa zaidi akiendelea kuihold position, na mtu atakayekuja kuingia kwenye entry ya tatu na yeye bei ikiendelea kupanda juu atatengeneza faida, lakini mtu wa kwanza na mtu wa pili wataendelea kutengeneza faida zaidi yake kama watahold position, kwa sababu wameingia muda mrefu, na kadi jinsi bei inavyoenda ndo kadi jinsi price yako, bei yako au tuseme profit yako inavyoendelea kuongezeka faida. Kwa hivyo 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 inaenda hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo ndo maana haishauriwi katika soko kama hili ambalo tunatakiwa tuwafate buyers, wanunuzi, haushauriwi kubuy huku kwenye hii point nilipoiweka hii sehemu, hautakiwi kubuy huku sehemu, kwa sababu ukibuy huku na kwa mitaji yetu inavyokuaga tu ni ya kawaida, soko likifanya retracement kidogo unatolewa sokoni, unatolewa kabisa na unajikuta unapata hasara mara zote. Lakini ukiwa unaingia huku kwenye hizi sehemu huku, basi mara nyingi utakuwa una possibility nyingi za soko kuelekea upande wako, na utajikuta unapunguza zile trade mbaya na unakuwa una trade nzuri nyingi.
Haya, hamna shida mama.
Haya, unaona, kwa hiyo hii unakuwa unaingia sehemu sahihi. Hizi ndo sehemu sahihi. Ngoja niweke mwanzo kabisa kwenye point A huku, ndo sehemu sahihi za kuingia hizi. Lakini sasa hapo hapo kwenye hii trending market ambayo ni uptrend, tunaingizia tena concept nyingine ili tuielewe na yenyewe mapema. Concept nyingine ambayo ni ipi?
Hapa nadhani tushaelewana kwenye swala la up phase na down phase, si ndio?
Eh.
Okay, sasa hapa hapa kwenye soko ambalo linakwenda uptrend, linapanda kwenda uptrend, tunasema kwamba linatembea kwa movement hizo mbili, movement ya kupandisha na movement ya kushusha, lakini movement ya kupandisha ndio inakuwa na nguvu zaidi. Hapo ndo baya. Ila kitaalam zaidi huwa tunasema kwamba kwa nini bei inapanda? Bei inapanda kwa sababu au kwa nini bei inaenda uptrend? Kitaalam, tukisema tujibu kitaalam ni kwamba kwa sababu buyer wanavunja structure. Kuna kitu kinaitwa break of structure. Break, hii ni mbinu inaitwa break of structure ambayo inazielezea hizi concept. Break of structure ipo kwenye up phase na down phase. Inaelezea kama buyer wana nguvu, ni kwa nini tunasema wana nguvu kitaalamu au katika lugha ya forex tunapokuwa tunafanya mambo ya trading, lazima tuwe tuna vielelezo au vithibitisho, kwa sababu forex ni science na forex ni uchumi vile vile. Kwa lazima tuthibitishe kwa nini tunasema kwamba buyer hili soko, kwa nini mimi nasema, kwa nini naliita uptrend, kwa nini nasema bei inapanda uptrend ili soko. Siwezi kusema tu nikaanza kutoa maelezo bwana, kwa sababu buyer wana nguvu sana, wanapandisha price, seller hawana nguvu, wanashusha kidogo, buyer wanarudi tena. Hayo yatakuwa ni maelezo mengi sana kwa mtu asioelewa. Umeona, kitaalamu huwa kuna kitu kinaitwa break of structure kwamba buyer wana nguvu kwa sababu wanavunja structure. Hapo tayari unakuwa ushamaliza, mtu ambaye anaelewa anakuwa ashaelewa kwamba okay, wanavunja structure, kwa maana kwamba wanavunja rekodi zao wao wenyewe. Mfano wetu ni ule ule movement ya kwanza hii ya up phase, ambayo ndo movement halisi ya buyer, ambao ndo wanaopandisha kwa nguvu. Kwa hiyo wanapoishia mara ya kwanza, kama hapa wametoka point A wameishia point B. Kwa hapo kutoka point A kuja point B wametengeneza structure, hiyo inaitwa structure kwenye point B hapa. Kwa hiyo wanapokuja baada ya seller sasa kuishusha bei kutoka point B, si ndo seller wakaingia wakaishusha hapa. Wanapokuja buyer wakiivuka hii point B, kumbuka buyer ndo walitoa bei point A wakaileta point B, alafu tena buyer wanatoka point C, tuiite hii point C hapa, tuseme hiyo ni C. Wanatoka point C wanakuja, tuipe namba hiyo hapo, wanakuja point D, na unaona kabisa kwamba kutoka C kuja D wamevuka B. Kutoka C kuja D, hiyo ni movement ya buyer, wameivuka B. Sasa tunasema kwamba wamevunja structure. Structure yao ya kwanza ya buyer ilikuwa ni kutoka A kuja B. Structure yao ya pili ni kutoka C kuja D. Kwa hiyo wameivunja structure B hapa. Kwa hiyo hii ndio inaitwa break of structure, ndio hii, na waga inafupishwa inaitwa BOS, break of structure. Kwa hiyo break of structure nayo ina kazi gani? Ni strategy, ni mbinu ambayo ya price action, kwa sababu hii mbinu yote hii ya ku trade hili soko la linalo trendi, tunasema kwamba hii ni price action. Tunaisoma hii ni price action, ni tunaisoma movement ya bei. Hizi movement tunazosoma bado sio, hatupo kwenye mbinu zile zenyewe za technical analysis. Hii ni tunafanya ni price action, ni kuichambua bei, price action, yani bei, movement za bei, bei jinsi inavyotembea sokoni. Sasa lazima ujue, lazima tujue, yani hichi ni kitu muhimu sana, na unaweza ukatrade tu kwa kutumia price action peke yake, lakini zile mbinu nyingine utakuwa utapata tabu kuzitumia bila kuzijumlisha na price action. Unaona? Kwa ndo maana tumeanza na utaratibu kwamba kwanza tuelewe masoko, aina za masoko makuu matatu, alafu tunaingia kwenye soko moja moja kuanza kulichimbua na kulistudy kiundani. Na soko la kwanza ndo hilo trending market, na ndo tumeona kwamba tunaangalia sasa hivi, bado hatujaanza mbinu. Tukianza mbinu tutaanza na demand and supply, lakini kwa sasa hivi bado hatujaanza mbinu hii. Tunaisoma hapa ni mbinu of course, lakini hii ni price action, sio mbinu zile za technical analysis zenyewe zile ambazo zimeandikiwa vitabu kabisa, zimetestiwa na zimefanyiwa hiyo wanaita kama kufanya backtest. Unaona, kwa hiyo hii ni price action, ni unaangalia chati zile na unafanya, na hii inatumika sana na day trader na mtu anaye scalp. Price action ndo jinsi anavyolisoma soko na jinsi anavyojua kwamba litaenda sehemu gani.
Kwa sababu mtu kama scalper, hii point ninayokuambia hapa kwamba entry lazima ziwe huku, scalper anazingatia vibaya mno kwake. Bora hata swing anaweza akawa akishapiga plani zake kwamba bei itapanda tu ndani ya wiki, anaweza akaingia hata huku juu, hana wasiwasi kwa sababu capital yake ni kubwa na namna alivyo trade anajua hata itarudi kidogo, inaweza ikarudi sawa, atakuwa anapoteza kidogo, lakini ataendelea kubaki kwenye trade kwa sababu capital inamruhusu. Alafu bei anakuwa tayari ameshafanya prediction za wiki, mwezi, anajua kwamba bei kwa muda mrefu itarudi, itakuja tu upande wangu. Lakini mtu kama scalper ama day trader hawezi kuwa na nafasi ya kujiachia namna hiyo. Scalper na day trader anatakiwa awe ni mtu ambaye anaenda na time, anaenda na time, alafu awe ni mtu ambaye ana score, yani akipiga imo, yani anatakiwa kuwa ni mtu ambaye anafanya prediction sahihi. Kwa hiyo ndio maana hata entry zake za kuingia zinatakiwa ziwe, yani unatakiwa ukiingia tu hapo hapo bei ianze kwenda upande wako. Labda niseme kwa lugha nyingine ni hiyo. Unapoingia tu sokoni hapo hapo bei ianze kwenda upande wako. Hiyo ni advantage kubwa sana. Ndio maana ni muhimu sana sasa ukawa unaingia kwenye hizi point ambazo tayari seller wameshamaliza movement yao kwenye soko ambalo linaenda uptrend, soko ambalo buyer wamelikamata. Unaingia kwenye sehemu ambapo seller wamesharudisha soko kidogo, wamemaliza movement yao, ambapo unajua buyer ndo wataanza movement hapo mwanzoni kabisa mwa buyer unaingia nao kwa wanavyoendelea kubuy, kwa sababu hawa buyer ni yale makampuni makubwa sasa, umeona, ambao ndo yanayokuwa yanaweka capital kubwa na yanasababisha price inapanda. Kwa na wewe na capital yako ndogo unakuwa unapata advantage price inavyopanda, na wewe huku unaendelea kutengeneza profit, lakini kwa sababu umeingia sehemu sahihi, unaona. Kwa hiyo kwa scalper na day trading ambapo unajua lazima utafanya hivyo viwili, hapo ni lazima uhakikishe kwamba entry zako zisiwe tu random, unaingia tu kwenye entry yoyote. No, lazima uwe una tunasema kwamba precision entry, entry sahihi. Ukiingia tu imo, kwa sababu hata ukiingia hapa juu kama umeshafanya analysis kwamba bei itapanda, itapanda tu, lakini itakapokuwa inashuka chini huku, hii kushuka chini sasa ni wachache wanaoweza kuvumilia. Na kwa nini ulazimike kuingia huko afu bei uanze kusoma negative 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 mpaka baadaye ndio ije pande, na inaweza isipande, inaweza ikaendelea kwenda negative ukapoteza kabisa. Kwa ndio maana tunakuwa tunahitaji sana kupata perfect entry, entry sahihi itakayotuingiza sokoni ili tuweze kufanya nini, ili tuweze kupata manufaa yanayokuwa yanatakiwa. Na ndio maana hii mbinu kabla hata ya kusoma hizo technical analysis, kwa kutumia tu price action hii unaweza ukatrade soko la uptrend ama soko la downtrend na ukatengeneza profit kwa kuzisoma tu hizi movement. Unaenda kwenye time frame labda ya 5 minutes, ya dakika 5, wakati wa London session soko limechangamka, unaanza kuziangalia candle, unaona okay, tangu soko lilipofunguliwa limeenda wapi, linaonekana linashuka, umeona limeshuka, alafu baadaye limeanza kupanda. Okay, unajua kabisa hawa walishusha labda kuja kuwatoa watu kwenye trade, alafu linaanza kwenda upande wake sasa wenyewe. Kwa hiyo unakuwa tayari unafanya analysis kichwani, kwa sababu unajua price action kabla hata ya kuingiza strategy yoyote ya technical analysis. Kwa hiyo ni price action ambayo sasa ndo hapo na kujumlishia na kitu kingine ambacho ni price action pia ambacho ndio hiyo break of structure, kwamba bei inavyopanda, hizi michoro nilivyokuwa nakwambia kwamba wanaenda wana move, tumeichambua kitaalam sasa kwamba hii ni buyer wanavunja structure zao walizozitengeneza. Ni kama vile nikupa mfano, siku moja Usain Bolt anakimbia leo mbio za mita 100 anatumia dakika 3, kesho mbio hizo hizo za mita 100 anatumia dakika 1, maanake amevunja rekodi yake. Ndo kama hawa buyer walitoa bei kutoka hapa A, labda A ilikuwa ni shilingi 2000, wakaileta hadi point B, B ikawa ni shilingi 3000, alafu seller wakaishusha hadi 2500 hapa. Buyer wakija, kumbuka waliishia 3000, wakija wanaenda hadi 4000, maanake wameivuka ile bei ya 3000, wamevunja rekodi. Ndo hii inaitwa break of structure hii. Na hii break of structure ni sign kubwa sana, ukiwa unaiona sokoni inaashiria buyer wana nguvu, buyer wako powerful, na buyer kama ambavyo unajua sheria ni kwamba unaungana na watu wenye nguvu. Ukiona buyer wana nguvu unaungana nao. Sasa break of structure ni aina ya mbinu ambayo inakuonyesha nani ana nguvu. Na kwenye soko la uptrend ukiona zinatokea hizi break of structure, maanake buyer wana nguvu, wako powerful, wako aggressive, wanabuy kwa nguvu. Mara ya kwanza wamebuy kutoka 2000 hadi 3000, mara ya pili wamebuy kutoka 2500 hadi 4000, mara ya tatu wamebuy kutoka 3500 hadi 5000, mara ya nne wamebuy kutoka 4500 hadi 6000. Kwa hiyo buyer wako aggressive, wana nguvu, wanapandisha price.
Ndio hii inaitwa break of structure, wanaenda kwa kuvunja structure. Ukiona hii inatokea, maana yake unatakiwa ujiunge nao. Unajiunga nao vipi? Ndo kwa namna niliokuwa nakuelekeza kwamba unaingia kwenye entry sahihi, unarudi nyuma huku kuangalia seller wakimaliza movement yao. Ushajua buyer wana nguvu, wanavunja structure, wana break hizi structure. Basi wewe unajua okay, najiunga na buyer, lakini najiunga wapi na buyer? Natakiwa niende stand ndo nikapande gari. Huwezi ukapanda gari sehemu ambapo gari haiwezi kusimama. Kwa hiyo unatakiwa ushuke, usubiri movement. Na ndio maana watu wengine wanasemaga kwamba kutrade unatakiwa uwe patient, uwe na subra. Usubiri price, seller wachukue kijiti waishushe price kidogo. Ukiwa kwenye time frame yako, labda kama day trading, upo kwenye time frame ya masaa 4, unaweka pale vizuri chart yako, unaweza ukachora michoro yako ama ukaweka hata alarm. Unaweka alarm kwenye hii trading view, kuna alarm, una set alarm. Bei ikifika shilingi 1500 au 3000 inapiga alarm, simu inapiga alarm au kompyuta inapiga alarm, unajua au bei ishafika sehemu yangu ninayotaka ifike pale. Kwa hiyo unakuja unafungua, unaenda unafanya unachotaka kufanya. Lakini break of structure hii ndio inao determine kwamba buyer wako aggressive, wana nguvu na wanalipeleka soko juu. Zungumzie downtrend, zungumzie downtrend sababu scenario ni hii hii lakini inabadilika kwenye downtrend. Tuseme seller, kunakuwa kuna movement mbili vile vile, movement ya down phase ambayo ndio hii ya seller na movement ya up phase ambayo hii ya buyer. Down phase, up phase, down phase, up phase. Huku sasa down phase ndio inakuwa ina nguvu, seller wameliteka soko, seller wana nguvu. Kwa hiyo movement mbili ya kushusha na ya kupandisha, lakini movement ambayo iko powerful tunaotakiwa tuungane nayo ni movement ya kushusha, down phase. Ngoja niandike hapa down phase. Hii ndio movement yenye nguvu inayoshusha, manake hili soko limetekwa na wanaouza, sellers, wauzaji, na wako aggressive. Watu wengi wanauza, soko linashuka thamani, bei inashuka, bei inaporomoka. Ndio hii movement ya down phase inakuwa very very powerful, lakini movement ya up phase hapa inakuwa ndogo sana. Hii ndio movement ya hao buyer inakuwa ndogo. Hii buyer hawa wanao buy wanaipandisha price juu kidogo. Movement yao ni ndogo, ila movement kubwa ni hii ya down phase. Na umeona, na vile vile ili soko, sheria ni kwamba tunatakiwa tulifate soko. Tukishaona soko bei inashuka, maana yake limetekwa na sellers, tunatakiwa tuwafate seller, tuungane nao, tuseli kwenye hilo soko, tuuze, ili bei inavyoendelea kushuka tunaendelea kutengeneza profit. Tunaungana nao wapi? Sehemu gani? Sheria ni ile ile, tunakuja kwenye nini? Tunakuja kwenye point ambayo buyer wamemaliza movement yao, kwa sababu tunajua buyer hawana nguvu kwenye hili soko, seller ndo wana nguvu. Kwa hiyo tutakuja entry zetu, tuseme entry zetu zinatakiwa ziwe kwenye up phase, wanapomaliza up phase ya buyer. Kwa hiyo tutasell hizi sehemu, hizi sehemu ndo sehemu sahihi za kuweka entry zetu tunapokuwa tuna sell kwenye soko ambalo bei inashuka, bei inaporomoka. Kwa hapo ndo tutakuwa tunaweka sell, tuseme hizo na zenyewe ndo entry sahihi, entry point kwa kuseli kwa mtu anayeuza kwenye soko ambalo tayari ameshaliona kwamba bei inashuka. Maanake hizi ndo entry zake sahihi za yeye kuingia, na hii yote ni price action, na unaona kabisa okay, nikiingia hapa basi kwa sababu tayari soko limeshaona bei inaelekea chini na seller wameliteka soko. Unaonaje? Unajuaje kwamba bei kwa nini inaelekea chini? Kwa nini seller wanaonekana wameliteka soko? Sheria ni ile ile, break of structure. Break of structure inafanya kazi juu na chini. Soko lio linaenda juu, soko lio linaenda chini, litavunja structure tu. Bei ikiwa inaenda juu, buyer ndo anavunja structure, lakini bei ikiwa inaenda chini, seller ndo anaovunja structure. Kwa hapa katika hili soko letu ni hawa hapa seller ndo wanaovunja. Mara ya kwanza wameitoa price hapo, tuipe jina hapo, tuseme ni point A. Sasa wakaileta hadi hapa point B, seller hawa, lakini buyer wakaingia wakaingia kwenye point C hapo, wakaingia kuanzia B mpaka C tuseme hiyo, alafu seller wakaja mara pili tena wakatoka C wakaja hadi D. Kwa hiyo hizo pointi zinakuonyesha kabisa kwamba wamevunja structure. Mara ya kwanza waliishia B, lakini walivyokuja wamevuka hii B.
Manake wamevunja structure, wamekuja hadi huku D, na walipoishia D tena hapa wamevunja structure mara ya pili tena, na wamekuja tena wamevunja structure. Kwa hiyo break of structure inafanya kazi kwenye downtrend pia. Kwa hiyo sehemu za kuingia ni zile zile, unaingia kwenye movement ya buyer wanapokuwa wamemaliza movement yao, kwa sababu tunajua seller wataingia aggressive kwa nguvu, wataendelea kuidrop tena price kuelekea uelekeo ule ule kwenye soko ambalo linakuwa limetekwa na seller, na tutagundua kwa kuona kwamba linavunja structure. Seller wanaenda kwa kuvunja structure. Bei walioishia kusell, walisell kutoka 3,000, bei ikashuka hadi 2,000. Walipokuja tena mzunguko wa pili wakasell kutoka 2,000 hadi 1,000. Walipokuja tena wakasell kutoka 1,000 hadi 500. Manake seller wako aggressive, wana nguvu, wanavunja structure zao walizozitengeneza. Na tukiona viashiria hivi vya break of structure, yani andike hapa BOS, tunajua kabisa hawa seller wapo aggressive, wanavunja structure. Hatuna namna zaidi ya kuungana nao seller, tunaungana na mwenye nguvu kwenye hili soko. Kwa hiyo seller ndo tunaungana nao. Tunaungana nao vipi? Tunaungana nao kwa kusell. Tunatakiwa tusell, tunatakiwa tuende short, tunaweka order za kwenda short kwenye broker wetu tunayemtumia. Kwa hapo ndipo price inapokuwa inaendelea kushuka chini, hapo unakuwa na wewe unatengeneza faida. Lakini unajuaje? Ndo hivi, ndo maana nilikwambia mwanzoni kabisa tunachokitafuta kikubwa sana ni kujua kwamba bei itashuka au itapanda. Kwa hiyo mpaka hapa sasa ushaanza kuona kwamba hii price action ya jinsi ya kuitrade soko linalo trend kuelekea juu ama kuelekea chini ni namna gani inaweza ikatuguide ikatuongoza siku kujua kwamba bei inaenda wapi. Kwa sababu kama nilivyokuambia hapa kwamba ukiona inavunja structure ujue hao wana nguvu seller, wanaelekea chini. Maanake tayari umeshapata ufahamu kwamba bei inaenda chini, seller wana nguvu, bei inaenda chini, bei inashuka. Kwa hiyo unakuwa ushajua kwamba swali ushalijibu swali ambalo huwa tunajiuliza matrader wote kwamba bei itaenda wapi, itaenda juu, itaenda chini. Ndo vitu kama hivi. Kwa hiyo hii ni price action muhimu sana ambayo inafanya kazi kwenye trending market, masoko yanayoshuka kwa nguvu na masoko yanayopanda kwa nguvu. Umeona sasa kwa day trading hii ni kama Biblia, yani kwa mtu anayefanya day trading na kwa mtu anayefanya scalping ni muhimu sana hivi vitu. Unaona? Kwa hiyo entry point ndo hizi kama nilivyozungumzia, huku ndo sehemu sahihi ya kuingia ili uungane na hao seller. Unatakiwa uingie huku ambapo buyer wamemaliza movement yao, lakini pia seller ndo wanaanza sasa, wameshakabidhiwa kijiti, wanaanza kuishusha tena price, na wao seller ndo wenye nguvu. Kwa hiyo tunatarajia nini? Tunatarajia kwamba wataidrop zaidi ya hapo, kwa sababu wao ndo wako powerful, wao ndo wana nguvu zaidi kuliko buyer katika hili soko. Unaona? Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo huwa vinakuwa yani vinakuwa vinaenda vizuri endapo kama utakuwa na msingi mzuri wa. Halo, unanisikia?
Eh, nakusikia.
Ah, okay, sawa. Nasema hivi vitu vinakuwa vinaenda vizuri endapo kama unakuwa una uelewa mzuri wa kuelewa kwanza msingi. Yani unatakiwa ukiangalia tu bei ile uiangalie kwa macho tu bila kufanya chochote, bila kuchora wala kupima. Uwe upate kitu kichwani kwamba okay, buyer wana nguvu, inavunja structure. Ni vitu ambavyo unatakiwa uwe unaviona tu ukiwa unaiangalia chart. Unaweka pale daily time frame ama 4H time frame, unaibana kidogo, unaizoom in ile chart inakuwa ndogo ndogo, alafu unaanza kuistudy kichwani, unaanza kufikiria kwamba inafanya nini, unaona inafanya vipi. Na hii price action hii ni muhimu kuitumia hata ukiwa tu unafanya demo account, una demo account yako sasa. Maanake kwenye demo account watu wengi waga wanataka tu anaenda anafumba macho anabonyeza tu buy sell. Sasa hiyo sio kujifunza vizuri kwa kutumia demo. Umeona? Kwa demo account huwa mara nyingi unatakiwa uitumie kwa hizi mbinu za price action ndio uzitumie kule kwenye demo. Demo mara nyingi usitumie demo eti kwa kufanya swing, no, demo fanya scalping na day trading ndio utajifunza kwa haraka na utakuwa familiar na mambo mengi. Na mbinu tayari ni hii, mbinu ni sahihi kabisa kuitumia kwenye demo account. Kwa kama una demo account yako kuanzia leo, wewe ukipata muda ingia, anza kuangalia kwamba okay, Euro USD natafuta break of structure. Ukiziona break of structure bei inaelekea huku, trade kama jinsi ambavyo nimekuelekeza hapa. Alafu ndo utakuwa kwa sababu after all nilikwambia kwamba pamoja na kufundishwa unatakiwa ufanye mazoezi mengi sana ili vitu vistiki kichwani na ili uwe unauelewa yani wa haya mambo. Kwa hiyo Hii mbinu mi nakupa kabisa go ahead. Hii mbinu hii tulioisoma sasa hivi hapa ya kuifata trend, ya kuifata trend kama inaenda juu ama kama trend inaenda chini, na kwa kuangalia hizo break of structure na kwa kuangalia hizi movement mbili, movement ya kupandisha na movement ya kushusha kwenye time frame yako hii kabisa, yani wewe itumie kufanya hiyo kwenye demo au nini, itumie uangalie kwamba inaleta matokeo gani, na ndo hapo unapoanza, ndo hiyo ndo kama backtest, yani unakuwa una backtest wewe mwenyewe naturally, una backtest, unaiona okay, inawini hivi, inawini hivi, mwisho utakuja utaikamata kwamba inawini kwenye pair hii, inafanya vizuri kwenye hichi, kwenye mida hii, sometimes inakuwa hivi.
Natumia senti.
Kwa hiyo unakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinafunguka, unakuwa unaelewa pale, unaona.
Ehe.
Kwa hiyo hizi ni movement mbili, movement ya kupandisha na movement ya kushusha ambayo inaendeshwa na break of structure. Movement zote ya kushusha kupandisha zimeshikiliwa na break of structure. Bei itashusha kwa kuvunja structure na bei itapandisha kwa kuvunja structure. Kwa hiyo ndio maana nimeijumlisha hapo moja kwa moja break of structure ili na yenyewe tuweze kuielewa kwamba inafanyaje kazi, lakini naamini umeelewa kuhusu hizi movement mbili ya kupandisha na ya kushusha ambazo ndo huwa zinatofautiana. Kama bei inapanda, movement ya kupandisha inakuwa ndo iko aggressive, ina nguvu zaidi, na kama bei inashuka, movement ya kushusha ndo inakuwa ina nguvu zaidi, iko aggressive. Mwana, na hivyo hiyo ni technical analysis, pure technical analysis ambayo inatumika mara nyingi sana kufanya analysis sokoni. Kwa hiyo hapo naamini kwenye soko ambalo lina trendi utakuwa umenielewa vizuri, ila usisahau kile kipengele cha kwanza kabisa kwamba ni ile rule kwamba soko linalo trendi tunatakiwa tulifate, yaani usipigane na trendi. Kama trendi inaenda chini na wewe nenda chini, usipigane nayo kwamba trendi inaenda chini wewe unataka kwenda juu, ama trendi inaenda juu wewe unataka kwenda chini.
Alafu sasa hapo nitakuwa tena na swali hapo kwamba muda mwingine mfano utakuta labda nani kwenye one day labda inaenda juu, afu kila unavyozidi kushuka utakuta labda kwenye dakika 15 inaenda chini. Kwa hiyo hapo inakuwa
Unasema kwamba
kwamba ukienda kwenye nani time frame ya one day umeona inakuwa linaenda juu, ila ukishuka kwenye time frame ya dakika 15 utakuta soko linaenda chini.
Ehe. Sasa hapo hiyo ndo hesabu nzuri, yani hapo ndo hesabu nzuri tutaifikia muda sio mrefu hiyo, lakini kwa haraka haraka kujibu jibu lako ni kwamba hiyo inatokea sana, na hiyo inakuwa ni kwamba hizo time frame mbili hazijaelekea uelekeo mmoja, hazijaonyesha kwamba zinaelekea uelekeo mmoja hizo time frame mbili. Alafu pia hizo time frame mbili ni huwa inatakiwa zionekane kwamba zinaelekea uelekeo mmoja, ndo wewe uelekee na wewe uelekeo huo. Sasa ikitokea zenyewe zinapingana, ndo hapo unakuta time frame ya juu inaonyesha labda bei inapanda, alafu time frame ya chini inaonyesha bei inashuka. Hiyo sio mbaya, kwa sababu time frame ya chini maanake ina detail ndogo ndogo, yani detail nyingi ndogo ndogo nyingi, na time frame ya juu ina detail kubwa kwa pamoja, lakini time frame ndogo inakuwa ina details ndogo ndogo nyingi. Kwa hiyo itaonyesha vitu vingi ambavyo haviwezi kuonekana vyote kwenye time frame kubwa. Kwa hiyo time frame ndogo huwa mara nyingi inakuwa inaficha information nyingi inakuwa nazo, na yani time frame kubwa ndo inaficha information, ila time frame ndogo zinakuwa zinaonekana. Sasa unaweza kwenye time frame kubwa ukaona vile kwamba inapanda, lakini kwenye time frame ndogo ukaona inashuka, kwa sababu hiyo hiyo kwamba ina details nyingi. Kwa hiyo kwenyewe inaonekana kwamba inashuka, kwa sababu kumbuka time frame kubwa, kwa mfano labda time frame ya daily, time frame ya siku ya one day, vitu itakavyokuonyesha ni vitu vya siku siku, yani itaviju combine vitu matukio yaliyotokea kwa masaa, itakuletea details za siku. Lakini time frame ndogo labda ya dakika 15 ni time frame ambayo inakupa detail ambazo za kila baada ya dakika 15. Kwa hiyo lazima iwe roughly na mambo mengi, iwe ina vitu vingi sana. Kwa hiyo ndo maana Ikishakuwa sasa ipo namna hiyo, ina vitu vingi, sometimes huwa inatokea kwamba inaonekana yenyewe inapandisha au inashusha against na ile time frame ya juu yake au time frame kubwa yake. Hiyo inatokea sana kwa sababu pia ni na ndo uzuri wa kutrade, na ndo hapo ndo kwenye kung'amua kwamba unafanyaje sasa katika mazingira hayo. Katika mazingira hayo namna jinsi ya kufanya ni kwamba huwa tunapenda kwamba time frame zote mbili au tatu, time frame tatu tunatakiwa tuzifanyie uchambuzi, sio mbili. Kwa time frame zote tatu huwa tunapenda kwamba ziwe zimetuonyesha kwamba bei inaelekea uelekeo fulani, uelekeo mmoja, aidha kushusha au kupandisha. Time frame zote tatu zikituonyesha kwamba zinaelekea uelekeo fulani wa kushuka au kupandisha, manake hapo sasa sisi ndo tunakuwa kwamba tuna uhakika mkubwa kwamba hiyo price itaelekea uelekeo huo. Lakini time frame tatu zikikinzana au mbili zikikinzana, hapo manake unatakiwa usubirie time frame hiyo ya tatu ambayo bado haijaendana na wenzake ionyeshe kuendana na wenzake, lakini sio kosa wala sio shida zikiwa tofauti. Kwa sababu ya nini? Details zinaonyesha detail tofauti tofauti kwa vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo hii time frame ndogo inaweza ika align na time frame kubwa au inaweza isi align na time frame kubwa, kwa sababu yenyewe ina details nyingi, kwa sababu inatumia time frame ndogo ndogo kucover matukio ya muda mfupi mfupi. Kwa hiyo itakuwa tu ina mambo mengi. Unaona hapo, nadhani utakuwa umenielewa vizuri, sijui.
Hapo nimekuelewa hapo.
Lakini tutakuja kuichimbua zaidi tutakaposoma topic moja inaitwa top down analysis, jinsi ya kufanya uchambuzi kwa kuanzia mbinu ya kwa kuanzia time frame kubwa, time frame yako kama wewe ni day trader unaanzia daily time frame, alafu unashuka kuja kwenye time frame ya lisali moja, alafu unashuka kuja kwenye time frame ya dakika 10 au dakika 5, ndio unakuja kumaliza uchambuzi wako na unakuja ku execute order, unakuja kuingia kwenye entry kwenye hiyo time frame ndogo. Ila hii time frame kubwa ni ya kufanya uchambuzi na nini. Tutasoma hayo yote na utaelewa vizuri hili swali lako tutakapofikia hiyo topic hiyo ya top down analysis, ambayo lazima tuisome tukiwa tumeshazicover mbinu kubwa muhimu, ili tujue kwamba tunaifanyia top down analysis mbinu gani. Hapo umenielewa?
Hapo nimekuelewa.
Ehe. Kwa hiyo sasa kwa hii break of structure, kwa kulitrade soko ambalo lina trend, trending market upande wowote ule, either uptrend ama downtrend, kwa kulitrade soko la namna hiyo, manake hii ndo price action yake kwanza kabisa ya kuielewa, na huu ndo uelewa muhimu ambao unatakiwa uwe nao, kwa sababu mbinu zote hizo tunazoanza kuzisoma zitakazokufuata lazima zitakurudisha tu huku kwamba kwenye movement ya kupandisha, kwenye movement ya kushusha, zote hizo zitakuja zitataka uwe na foundation hii, uwe unaielewa, ndio utaweza kuzielewa na hizo mbinu vizuri, na utakuwa unajua mambo jinsi yanavyofanyika. Unaona, kwa hiyo hapa naamini kwenye trending market.